Karibuni sana. Tunayo afisa uhifadhi daraja la kwanza Daniel Mweta kutoka kitengo cha maendeleo ya biashara TANAPA makao makuu. Karibu.
Asante sana.
Lakini tuko na afisa uhifadhi pia daraja la kwanza Vitus Mgaya kutoka kitengo cha utalii hifadhi ya taifa Kilimanjaro. Karibu sana bwana Vitus.
Asante sana.
Sawa. Sasa mimi nafikiri Salma,
Ndio.
nilipata nafasi mwaka 94 nikiwa bado mdogo sana. Mamangu alikuwa yuko transfer kule, alikuwa anafanya kazi shirika la reli
Kule wapi?
Moshi. Sasa nilivyoenda nilikuwa na shauku sana ya kuona mlima Kilimanjaro kwa sababu alivyokuwa akija Dar es Salaam alikuwa anakuja anatutambia kwamba ukiamka usiku, yani ukiangalia ile barafu ya juu kwenye mlima Kilimanjaro inang'aa kweli kweli. Lakini sijui ni shughuli za kibinadamu, sijui mabadiliko ya tabia nchi, wakazi wa maeneo ya jirani, ile theluji kama inapotea hivi au imeyayuka, ni kitu gani? Mimi kwanza ningependa kujua hapo.
Ya, Bwana Musa, ulitaka kufahamu kwamba barafu ya mlima Kilimanjaro inavyoonekana sasa hivi sio kama ulivyoiona mwaka 1994.
94.
Ya, ni kweli kabisa ulichokisema ni kitu cha kweli na kinaendana na tafiti mbalimbali ambazo zimekuwa zikiendelea katika hifadhi ya taifa ya Kilimanjaro. Shughuli za kibinadamu kwa namna moja ama nyingine naweza kusema zimechangia kwa asilimia kubwa kupungua kwa barafu ya mlima Kilimanjaro, lakini pia na mabadiliko ya tabia ya nchi. Hili ni tatizo na janga la kidunia. Ya, ni kweli tafiti zinaonyesha miaka 94 kurudi nyuma mpaka miaka 80 barafu mlima Kilimanjaro ilikuwa inachukua karibia eneo la takriban kilomita 20 za mraba, ilikuwa imefunika ile permanent glacier. Lakini tunavyozungumza leo hii tafiti zinaonyesha imebaki eneo la kilomita 1 kama 0.9 hivi ndio lenye ile permanent glacier 20.
Mara kwanza ilikuwa kilomita ngapi? 20. Sasa hivi imebakia moja.
Kwa hiyo kadiri miaka inavyoenda imebaki 1.9. Na hii yote imesababishwa na mabadiliko ya tabia ya nchi, lakini pia na shughuli za kibinadamu. Nikisema shughuli za kibinadamu namaanisha labda utunzaji mbaya wa mazingira, kukata miti ovyo, shughuli za kutafuta labda nishati ya kwa mikaa labda. Na niweke tu wazi kwamba matokeo haya sio yanasababishwa tu na watu wanaoishi mkoa wa Kilimanjaro. Madhara haya ni shughuli za kibinadamu zinazofanyika nchi nzima, hasa ikiwepo ukanda wa pwani. Ikumbukwe kwamba kwenye bahari kwa kawaida kuna upepo wa joto ambao huvuma kuelekea nyanda za nchi kavu, na ule upepo wa joto ukikosa beria, ukikosa kizuizi chochote kwenye ukanda wa pwani, basi moja kwa moja kizuizi kinachokuwepo ni mlima Kilimanjaro, sababu ndio eneo lililoinuka juu kuliko yote katika nchi yetu, lakini katika bara la Afrika. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba ule upepo wa joto unapofika mlimani pale na ukagonga moja kwa moja bila kuzuiwa hapo katikati, maana yake unachangia ile barafu kuyeyuka, na haya ndio matokeo tunayoona leo. Kwa hiyo ndio maana unaona tunasema kila mwaka kwamba tunahitaji kurejesha uoto wa asili Tanzania ili kurejesha pia barafu ya mlima Kilimanjaro. Na tutarejeshaje uoto wa asili? Ni pamoja na kufanya shughuli za kuotesha miti katika maeneo yote yanayozunguka nchi yetu, lakini hasa hasa ukanda wa pwani ambapo tafiti ndio zimegusa kwamba zimechangia kwa asilimia kubwa kutokana na hizo pepo za joto zinazotoka kwenye bahari. Nafikiri kila mtu hapa angalau amegusagusa geography anaelewa ninachokizungumza. Na Watanzania wengi sasa wana Google wanapata majibu kama hayo kwenye mitandao ya
Huu utafiti umetoka lini wa ukanda wa pwani tokea kilomita 20 mpaka 1, na mmeshafanya nini sasa katika eneo hilo la ukanda wa pwani tokea utafiti umetoka, ili hiyo kilomita 1 na yenyewe isije ikayayuka?
huu utafiti umefanyika kuanzia miaka 1980. Kwa kila mwaka wanaleta majibu na nini kinapelekea. Kwa hiyo tangia miaka 1980 mpaka kufikia leo ndio tumebaki na matokeo ya 1.9 km square.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.